Is my faith that there is nothing you can be doing many things, but without prayer, things will just disintegrate. Prayer is an anchor. Prayer is power. Prayer empowers you to move to new dimensions. Prayer, katika maombi ndio kuna siri kufunuliwa za kifalme. And so I encourage people to take time in prayer. I encourage people, leave your comfort zone and pray. If Jesus prayed, the Bible said in Mark 1:35, he used to wake up early in the morning before it was dawn and he went up the mountain to pray. In Luke chapter 6 verse number 12, the Bible says in the evening after teaching throughout the day, he could go up the mountain and spend a night in prayer. The Bible says in Luke chapter 18 that the disciples of Jesus, as he was talking to them, he told them, men ought to pray always without giving up. Luke chapter number 11, the Bible saying that the disciples of Jesus one day came to him and told him, teach us how to pray. I was telling people in the prayer service on Friday ya kwamba hakuna kitu ingine Yesu wanafunzi wake walimfundisha, walimwambia awafundishe kufanya. Read the Bible. They never told Jesus, teach us how to cast out the devils. They never told Jesus, teach us how to raise the dead. They never told Jesus, teach us kufanya hii mambo yote unayoyafanya. Jesus was called Rabbi. In other words, he was a teacher. Rabbi ni mwalimu wa Kiyahudi wa sheria. So they used to call him Rabbi, mwalimu. Lakini kile ambacho tu wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu awafunze kufanya, walimwambia tufundishe kuomba. They knew the secret of everything is in prayer. Mama, my sister, where you are, I want to tell you the answers of your family are in prayer. The answer to your business is in prayer. The answer to your ministry is in prayer. Kama kuna kitu ambacho shetani amepigana nacho is prayer. Ndio sababu watu wako tayari kufanya mambo mengine, watu wako tayari kufanya vitu zingine, but they are not ready to pray. The devil has found the weak point of prayerlessness in the life of believers today, na ndio maana wengi wanaishi katika kufinyiliwa. Prayer, my brother, my sister, will connect you to the power, to the spiritual power. Prayer will connect you to the spiritual power that you need to overcome everything physical. And so I welcome you this week. It's a great week of prayer. I love prayer, and Jesus prayed. Hebrews chapter 5 and verse number 7. The Bible saying that Jesus used to pray. Alikuwa anaomba katika kilio kikubwa kwake yeye aliye na uwezo wa kumwokoa kutoka kwa kifo. Hana alipokosa mtoto hakuenda kwa mchawi. Hana alipokosa mtoto hakuenda kutolewa maunabii ya uongo. Hana alipokosa mtoto hakuenda kufanya vituko nyingi ambazo watu wanafanya leo. The Bible says Hana prayed. Na siku moja aliomba katika uchungu mwingi sana madhabahuni pa Bwana, mpaka kuhani Eli akamuuliza Hana, why are you drunk early this morning? Na mama anamwambia mimi sijalewa, ni kilio kilicho katika moyo wangu. Hezekiah anatumiwa barua na Senakeribu, anaambiwa tunakuja kumaliza Jerusalem. The Bible said he went to the altar of God. Alichukua ile barua ambayo Senakeribu aliandika akaenda nayo madhabahuni pa Bwana. My sister, my brother, where do you take your problems? Where do you take your issues? You have friends that you tell, you have godfathers to talk to. I want to tell you that the power of man is limited. Kuna mahali mwanadamu hufikaga mwisho. There is the help from God that has no end. Daudi anasema ya kwamba my God in the time of trouble will help me. And so I pray that God will help you to pray. This is my prayer for somebody today. May the Lord revive the power of prayer in you. And we want to thank God that at the same time as we join up in prayer in the same week, we have a revival meeting. Kwa hivyo tutakuwa na Mungu wakati mkuu that after praying and fasting in the day, we meet in the evening for a powerful, powerful revival. I have never seen another one like this ambayo imeandamana na wiki ya maombi. I'm expecting great things this week. From Wednesday, we begin prayer from tomorrow. We are in Church every day. Every time we have a week of prayer, we have a service every day from Monday to Sunday, every day in the evening. And so from tomorrow we begin our prayers at 5:30 mpaka saa moja, and 1 hour and a half of prayer daily. And at the same time, ikifika Jumatano, we catch up with the revival meetings. I thank God. The servant of God, Apostle Junior Isido, is coming back to Nanyuki. I just don't want to imagine what is about to happen. We are in a great moment of revival, of rekindling the fire. And I believe one of the fire that God is going to rekindle is the fire of prayer, because it's a week of prayer. I believe one of the fires that is going to be rekindled is the fire of prayer. Tutawasha moto wa maombi katika maisha yetu. Tutawasha moto wa maombi katika nyumba ya Mungu. Tutawasha moto wa maombi. Kile ambacho kinachokuzuia kuomba. I'm talking to one sister, ananiambia, "Pastor, I even don't know why I don't wake up in the morning." Yani hata mimi sielewi, Pastor, hata mimi sielewi why I sleep kiasi kwamba siwezi kuamka asubuhi kuomba. Yani ikitajwa ni kesha inakuwa ni mzigo, ikitajwa ni maombi inakuwa ni mzigo. I believe one of the fires that we are going to rekindle this week is the fire of prayer. The fire of prayer. May the fire of prayer burn in the church in the name of Jesus Christ. The Bible said in Acts chapter number 12 that hata wakati Peter aliwekwa gerezani, the Bible says the church went to pray. There is power in prayer. And I pray in the name of Jesus that leo tumeachia wachungaji waombe. Leo tumeachia viongozi waombe. But the Bible said when Peter was kept in prison, it is not the pastor who went to pray, because he was the pastor and the pastor is in prison. The church went and prayed. Yani washirika walienda wakaomba, wakaomba mpaka ikabidi Mungu atume malaika kutoka mbinguni aende akamwachilie Peter. How I pray niwe na washirika wawezao kuomba, mambo inafanyika. I pray and I keep on praying that, oh God, raise me people, raise for me a people who can pray. By the way, I'm not excited about anything else as I am excited about prayer. Mnaweza imba kwaya, mnaweza fanya vitu zote, unaweza fanya vyote. I love those things. I love all those other things, ni nzuri. But I'm excited when I see a people who can pray. I'm always excited when I see a person who can kneel down for 20, 30 minutes in a prayer. I'm excited when I see people who can fight their battles in a prayer. This is what excites me. Kwa sababu ninajua you cannot be connected with God and remain the same. Oh yes, prayer is power. Prayer is a connection between us and in God. There is power that is working in the inside of the people that pray. And so I believe, God, that this week shall be a powerful week. We are rekindling the fire of prayer. We are rekindling the fire of worship. We are rekindling the fire of praise. We are rekindling the fire in the house of God. And I believe in the name of Jesus Christ, there is fire that is coming upon the house of God. Maandiko inasema ya kwamba the disciples waliishi maisha after Ananias and Sapphira died. Maandiko inasema that even the people feared to join them. And these guys were on fire kiasi kwamba hata watu walianza kuwaogopa. Mungu akusaidie dada yangu, si moto wa Mungu wake juu yako kiasi kwamba hakuna mchawi anaweza kukuroga. Yaani moto wake kiasi kwamba mrogi akisikia jina lako anapotea. Yaani moto wake kiasi kwamba hata wachukue nguo zako wapeleke kwa waganga, ikifika kwa nyumba ya mchawi, mchawi anaisha nguvu. I pray in the name of Jesus Christ. Si Mungu akuwakishe moto mpendwa. Samson, maandiko inasema alishika mboya wawili wawili, akawashikanisha mikia, akawasha moto, akawaachilia kwenye ngano za Wafilisti. I pray this week in the name of Jesus. Kuna mtu tunaenda kushikisha moto katika jina la Yesu. Kuna mtu nyumba yenu haitaendelea kufinyiliwa na wachawi. Kuna mtu nyumba yenu kuanzia Hii haitaendelea kufinyiliwa na uganga. Madhabahu ya kwenu haitatesa watoto wako. I pray in the name of Jesus Christ, as we shall be praying together with the servant of God, Apostle Junior, we shall be releasing the fire in the name of Jesus Christ. Kuna mtu hawezi kuendelea kuteseka tena. May you catch the fire in the name of Jesus Christ. May you be an altar, kwa sababu maisha yako ni madhabahu. Madhabahu sio tu ile iko kanisani. Your life is an altar. Your life is an altar. Maandiko inasema these bodies are temples of the Holy Spirit. Hakuna hekalu ambalo halina madhabahu. Kila hekalu liko na madhabahu. Na Mungu Yesu akasema ya kwamba, I mean, as Paul was writing, akasema ya kwamba these temples, these bodies are temples of the Holy Spirit. There is no temple without an altar. How I pray in the name of Jesus, your altar, the altar of your life, will be on fire in the name of Jesus Christ. You can be in the pit but on fire. You can be in the wilderness but on fire. Oh my God and my Father, you can be far but on fire. When the fire is burning in the inside of you, when you are on fire, nothing can stop you. Maana maandiko inasema ili kwamba Musa avutiwe na Mungu. Mungu ni kichaka, aliwakisha moto. You cannot be on fire and your business remain the same. People must come to see the fire. Oh Makayaba, I pray in the name of Jesus. My sister, may you be on fire. May you be on fire. May you be on fire in the mighty name of Jesus Christ. One preacher said, if people are not listening to you, set yourself on fire. They must come to see the fire. If they will not come to see you, they will come to see the fire. I pray in the name of Jesus Christ, may you be on fire from God, that the people will not come to you because they can see you, but because they can see the fire. Oh my God, I pray this week we shall ignite the fire in the inside of us. There shall be fire burning in the inside of us. There shall be fire in the inside of us. Maandiko inasema shetani alipofika mbele za Mungu, and the devil was asked by God, have you noticed my servant Job? What does the Bible say? The Bible says the devil told God, kwani Ayubu anakuabudia bure? Si ni moto umemzingira? Now, my Father, my God, I pray in the name of Jesus, may we come together this week and let us light the fire around our children, ya kwamba watoto wetu wanaweza kuwa mashule, lakini tunasema mapepo, wachawi, devil worshippers, waovu hawatawaona. We shall be setting fire on them, ya kwamba hakuna roho usherati hautawaona. Wasichana wetu hawataacha shule wakiwa wadogo. We shall be releasing fire on their lives, ya kwamba kila anayetafuta kuguza msichana wako mikono ikachomeke kwa jina la Yesu aliye hai. Hautasomesha mtoto mama, yani umeng'ang'ana naye, akifika form 3 ameondoka kwa sababu she has become expectant. No, we refuse this in the name of Jesus. We shall be releasing fire upon our children, na tunasema kwa jina la Yesu aliye hai, mikono ya waovu haitawakaribia kwa jina la Yesu. Atakayeguza watoto wetu mikono yake ichomeke kwa jina la Yesu aliye hai. Let them be on fire in their schools. We shall be declaring in the name of Jesus, our husbands will be on fire. I pray that mama, you will be with me this week. We shall be setting the fire of God upon our husbands. Hawataibiwa, hawatachukuliwa. Our husbands will be with us. Fire, fire, fire. I declare it's a week of fire. And I want to tell you, kuzimu akiwakisha moto, fire is answered by fire. Oh my God, my God, my God. Fire is answered by fire. I pray for you in the name of Jesus. May we come together. May we raise up the bar of fire in the name of Jesus. The Bible said when the enemy comes as a flood, the Spirit of God will raise up a standard against him in the mighty name of Jesus Christ. Dada, mahali unafanya kazi, usiwe mtu wa kuchezewa ovyo ovyo. Be on fire. Oh God, be on fire, ya kwamba kila mmoja akikaribia anakuja pole pole, kwa sababu the fire can burn. I pray for somebody today, may you be on fire. I pray for you where you are today, may you be on fire, that no evil touches you just like that. Yesu anafika mahali anaambia wanafunzi wake, the devil, the destroyer, the wicked one is coming into the world, but he has got no place to touch me. Why? I'm on fire. Oh my God, I'm on fire. I pray for somebody today. Let that cancer disappear because of the fire. Diabetes ikijaribu kukukaribia inachomeka. Magonjwa yakikukaribia yanachomeka. Mashetani yakikukaribia yanachomeka. May you be on fire in the mighty name of Jesus Christ. I pray may you be burning with fire in the mighty name of Jesus Christ. Yani wanafunzi wa Yesu walikuwa so confident with the fire. Wanafika mahali wanasikia ya kwamba kuna mji ambao haukaribishi Yesu. And they look at Jesus and they ask Jesus, Jesus, do we call the fire as Elijah called fire? Oh my God. And can we consume this entire city? How powerful these guys are. What faith these guys have. Wanaambia Yesu, just give us permission. Oh. Just give us permission. Just give us. Hatukuambii wewe Yesu, just give us permission. We will burn this city. We will call the fire from heaven and we will burn this city. Kwa nini wakose kukukaribisha? How I pray in the name of Jesus that I shall have fire callers. I shall have people connected with the fire of heaven in the mighty name of Jesus Christ. We decree and declare our businesses will be surrounded by the fire. Our lives will be surrounded by the fire. None touches us and goes just like that. Atuguzaye lazima mikono yake lazima aachiwe alama. I pray for somebody today. Akuguzaye lazima aachwe na alama ya moto. In the mighty name of Jesus Christ. I pray for somebody listening to me today. May there be fire on your life. Aguzaye maisha yako lazima aachwe na alama. Aguzaye biashara yako lazima aachwe na alama. Lazima aachwe na alama ya ukumbusho. Hataishi kusema, oh my God, ataishi kusema hii mikono nilichomekea kwa fulani. Hey my Father, my God, akuguzaye aachwe na alama, akuitaye majina aachwe na alama, akumbukage. May there be a mark of remembrance. Oh my God. May there be a mark of remembrance. May there be a mark of remembrance. Mtu aishi kusema, I regret the day I touched her. I regret the day I approached her. I pray may the witches, wachawi wanaokuguza, waachwe na alama, wakijuta, why ever on earth did we touch this house? Why did we touch this family? Why did we touch these people? Naombea mtu siku ya leo akuguzaye aachwe na alama katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema in Exodus, wakati Musa aliondoka Misri, Misri iliachwa na alama, iliachwa wakisema why we have lost. Yani the impact of Moses in Egypt iliacha Misri nzima ikilia, iliacha Farao akiwa anababaika. I pray for somebody today. May you be on fire for God. May you be on fire. Don't run because people are running away. Oh my God, I'll be preaching this sermon in the church today. Don't just run because people are running. Don't just disappear because others are disappearing. May there be fire on your life. Don't be silent because others have gone silent. You can decide to shout when everybody is silent. You Decide to rise up when everybody is going down. You can decide to go up when everybody is going down. I pray in the name of Jesus, may the fire of God be upon your life in the mighty name of Jesus Christ. You can decide to stand before Pharaoh when everybody is fearing Pharaoh. When everybody, Pharaoh akisema watoto wauawe, wote wanaanza kunyonga watoto wao. But there is a man called Moses. Oh my God, this man Moses, this man Moses, when everybody is afraid, when everybody is disappearing, this man Moses, may your name be written in the book of records. May your name be written in the book of records. This man Moses, si watu wacho wakitaja jina lako ile siku utakapoondoka mahali ulipo, si watu wacho wakitaja jina lako kwa hiyo kampuni, si watu wacho wakitaja jina lako. When God promotes you na utoke kwa hiyo mahali ulipo leo na uende kiwango kingine, si watu wacho wakitaja jina lako. My Father, my God, this man Moses, hey my God, watu wacho wakisema kuna dada alikuanga hapa, kuna ndugu alikuanga hapa, alikuwa moto, alifanya mashetani ya kwetu ikanyamaza. Wakasema this man Moses, yani kiasi kwamba Farao anafika mahali anaambia Musa, sitaki kuona sura yako tena. You are devastating my nation. Musa, unamaliza taifa langu. Musa, unaangamiza nchi yangu. Moses, I don't want to see you again. I pray for somebody hearing me today. Sio wewe utatoroka mashetani, ni mapepo itasema hapana, tumechomeka vya kutosha. My Father, my God, tumeumia vya kutosha. Huyu ametuterrorize vya kutosha. Let them go. Maandiko inasema, akasema let them go. Tumeteseka vya kutosha. Mpendwa, naombea mtu siku ya leo kwenye hii mitambo, may you be on fire for God. Umepembelezana vya kutosha, umepembelezana vya kutosha. Set yourself on fire. I say set yourself on fire. I say set yourself on fire. You are praying. Umelia vya kutosha ndanda. Set yourself on fire. And I came here to say today, may this fire rest upon somebody in the mighty name of Jesus Christ. Yani Musa alifika kwa Farao in Exodus chapter number 5, akakaa kama anakuja kupembeleza Farao. Amwambia Farao, please Farao, oh, Mungu anasema, the Lord God of the Hebrews anasema uachilie watu hawa waende. The Lord God of the Egypt, of the Israelites anasema let these people go, let them go. Afterward Moses and Aaron went in and told Pharaoh, thus says the Lord God, let my people go that they may hold a feast unto me in the wilderness. And the Pharaoh said, who is the Lord? Huyo Mungu ni nani? Farao Musa anamwambia hajui nini iko ndani ya Musa. Farao na kuhurumia. Kuna mtu anawakishwa moto leo. Farao na kuhurumia. Uliyefinyilia huyo dada na kuhurumia. Farao na kuhurumia. Kuna wachawi wataona moto. I pray in the name of Jesus Christ. Oh my God. Kuna warogi wataona moto. Kuna watu wamefinyilia wahuduma wataona moto. Wakaambia Farao, oh Farao, Mungu wa Waibrania anasema uache waende. Oh, Farao anaangalia Musa, anamuuliza Musa, wewe ni nani? Na tena huyo Mungu wako ni nani? Kuna mtu leo anaulizwa wewe ni nani? Na huyo Mungu unaombanga ni nani? Maandiko inasema Farao anauliza wewe ni nani?
Oh my God, kuna mtu naomba kwa jina la Yesu, ile moto unawakisha leo, may they know your name. I say may they know your name. Eti anauliza Musa, huyo Mungu wako, yani huyo Mungu wako ni nani? Kuna siku moja wana wa Skefa wameenda kutoa pepo, wakasema kwa jina la Paulo, ambaye kwa jina la Yesu ambaye Paulo anahubiri, tunawaamurisha mtoke. Wana wa Skefa hawakujulikana, lakini mapepo yalijua Paulo Makayaba. Wakawauliza, wewe Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Kuna mtu naombea siku ya leo, hey, let your name be known even in hell. Wakipeleka jina lako kuzimu, mapepo yanasema huyo tunamjua. Ah, my God. Wakipeleka jina la mtoto wako kwa mashetani ili kwamba waroge watoto wako, wanaambiwa huyo tunamjua, huyo usituletee mambo yake hapa, huyo usituletee kesi yake hapa. My Father, my God, wanawaangalia wanasema Paul we know. My God, Paulo tunajua. Oh, sindanda jina lako lijulikane kule. Paulo tunajua, Paulo tunajua, Paul tunajua. In the name of Jesus Christ. Wakasema Paulo tunamujua na Yesu tunamujua, lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Nyinyi ni akina nani? Kwa sababu huku kuzimu Paulo anajulikana ni moto wa kuotea mbali. Paulo huku anajulikana ya kwamba ni moto unaochoma. Paulo huku tunamjua, na vile tunavyomjua hatutaki stori za Paulo hapa, tunataka kudeal na nyinyi. I pray for somebody today, may you be on fire for God. May you be on fire for God. May you be on fire for God. Ya kwamba wakinyonga James, wanafurahi ya kwamba wamenyonga James, na wanachukua Peter, wanasema vile tulinyonga James, hata Peter hivyo hivyo ndivyo tutanyonga Peter. Herode hakujua ya kwamba Peter sio James. Kuna mtu naambia siku ya leo, hey, Peter sio James. Kuna mambo walifanyia dada zako, wanastahili kujua wewe sio wao. Kuna mambo walifanyia anti yako, wanastahili kujua wewe sio anti yako. Kuna mambo walifanyia shosho, wajue ya kwamba wewe sio shosho yako. Ah, my Father, my God, hawakujua ya kwamba Peter sio James. Waliona sura ya Peter, wakasikia akiongea, wakasema kile tulichofanyia James, hata Peter tunaweza kumfanyia. My Father, my God, hawakujua ya kwamba Peter is not James. And wherever you are today, unaweza kuona shetani vile ambavyo amehangaisha jamii yenu. Uinue sauti uambie mapepo, mimi sio fulani, msinifananishe na anko yangu, hati mlimuua akiwa miaka 30, msinifananishe na yeye. Peter sio James. Peter ni moto wa kuotea mbali. I pray for somebody today, may you be on fire for God in the mighty name of Jesus Christ. Hey, my Father, my God. Nebukadneza anachukua Shadraka, Meshaki na Abednego, anasema vile nilivyochoma wengine, hata nyinyi hivyo hivyo nitawachoma, tena nitaongeza moto ufike mara 7. Hawakuwa wanajua. Hey, Nebukadneza hakuwa anajua ya kwamba ndani ya hawa jamaa kuna moto. Hakuwa anajua there is a great fire in the inside of Shadrach, Meshach, Abednego, that the fire can do them nothing. I pray for you today in the name of Jesus. Let the fire be in the inside of you, ya kwamba wanaporusha moto wa magonjwa, ukute moto ulio ndani yako, hizo virus zinakufa, zinachomeka. Natangaza kwa jina la Yesu, be on fire today. I decree and declare today, may somebody be on fire in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema wakawaweka kwenye moto, wakakaa pale kwa moto, Waliowarusha kwenye moto wakachomeka. Na kuna mtu nasikia nitabirie leo, wanaokurusha kwenye moto wao watachomeka. Hawajui ya kwamba moto wa kawaida hauwezi kukuchoma wewe, lakini utawachoma wao. Moto wa matusi hauwezi kukuchoma wewe, ni wao wanachomeka. Moto wa madharau hauwezi kukuchoma wewe, maana mahali walipanga madharau, hapo ndio heshima inatokelezea. In the name of Jesus Christ. Moto wa matusi ya uovu haiwezi kukuchoma, maana wanaokudharau leo watakusalimia kwa heshima. The Bible said wakarusha wa jamaa kwa moto, hawakuwa wanajua there is a fire in the inside of Shadrach, Meshach and Abednego. The Bible said kile moto uliweza kufanya tu ni kuchoma kamba zilizowafunga. Na leo naomba Mungu kwa jina la Yesu, hiyo moto wanakupitishia, wacha ichome kamba za uoga. Makayaba, ichome kamba za uoga. Uliwaogopa wakakufunga na roho ya uoga, wakakurusha kwenye moto. Ninaomba kwa jina la Yesu, wacha hiyo kipindi unapitia kichome kamba za madharau, kichome kamba za uoga, kichome kamba za kutofanikiwa. In the mighty name of Jesus. Kamba zikakatika, wakaachwa wakiwa huru. I pray for you today in the name of Jesus. Whatever is binding you is what shall burn, and you shall be free. Maandiko inasema wakakaa kule kando, wakauliza, na je, si tulirusha watu watatu kwenye moto? Mbona tunaona watu wanne? Nebukadneza anasema na yule wanne anafanana na mwana wa Mungu. I come to tell you today, in that fire Jesus is there. He is more fire than the fire itself. My Father, my God. Yeah. In that fire Jesus is appearing. Oh, I came to tell somebody, their fire can do nothing. There is a great fire that is upon you today. I came to say to somebody today, catch the fire. There is a greater fire than their fires. And the Bible saying, waliwatoa wakawaita Shadrach, Makayaba, Meshach, Abednego, come out. Huo moto wetu tumeona hawaufanyi chochote. Hey, my God, natangazia mtu hapa siku ya leo, mioto yao haitakufanya chochote, mioto yao haitakufanya chochote. Watakuja kwa njia moja, kuna Mungu awatawanyaya kwa njia saba. Nasema moto wao hautakufanya chochote. Maandiko inasema wakaona moto wao haufanyi chochote. Nasema kwa jina la Yesu, moto wao hautakufanya chochote. In the mighty name of Jesus Christ, moto wao hautakufanya chochote. Maandiko inasema ya Nebukadneza akasema, Shadrach, Meshach, Abednego. Hakuita mwana wa Mungu, walikuwa wanne, lakini aliita watatu kwa sababu alishindwa huyu mwingine, hatamuita jina gani? Maandiko inasema jamaa wakotokea kwenye moto, hata harufu ya moshi. My God, my God, my God. Kuna mtu nasema nawe siku ya leo, hata harufu ya moshi, hata harufu ya moshi haitasikika. Kuna mabadiliko inakuja juu ya maisha yako. Hata harufu ya moshi, hata harufu ya moshi, hata harufu ya uchawi, hata harufu ya madharau, hata harufu ya umasikini, hey, hata harufu ya ugonjwa, harufu ya dawa haitasikika kwa nyumba yako. In the mighty name of Jesus. Harufu ya machozi haitasikika kwa nyumba yako. In the mighty name of Jesus. Hata harufu kwa hiyo biashara, natangaza harufu ya hasara haitasikika kwa hiyo biashara yako. Harufu ya vita haitasikika kwenye familia yako. Mama, na kuombea, Harufu ya vita katika familia yako haitasikika in the mighty name of Jesus. Harufu ya machozi haitasikika kwenye nyumba yako in the mighty name of Jesus. Oh my God, my God, my God. Wakawaita kutoka kwa moto wale walitarajiwa kuwa wao wamekufa, wanatoka haste haste. My Father, my God, kuna mtu nasikia niambie, mahali walisikia unaishia, hapo watakuona ukitokelezea in the mighty name of Jesus. Mahali walisikia unaisha, wakamalizana na wewe. Ninaamini hawa jamaa waliporushwa kwa moto, kuna watu walikimbia mbali, wakasema mimi sitaki kuona hawa jamaa wakichomeka. Walipoona ndio hao wanarushwa kwa moto, majirani walikimbia, majirani walitoroka, marafiki zao walitoroka, wakasema jamani, mimi sitaki kuona hawa jamaa wakiwa wanaungua. Hey, my Father, my God, kuna mtu nazungumzia leo, waliposikia umeingia kwenye moto, waliposikia boma yako imeanza kuwa na shinda, waliposikia biashara imeanza kwenda chini, waliposikia kanisa limeanza kwenda chini, waliposikia mambo imeanza kukuharibikia, hata marafiki walifiatuka, walipotea, wakasema hatutaki kuhusiana na mtu ambaye anaanguka, hatutaki kuhusiana na mtu ambaye anafilisika, hatutaki kuhusiana na mtu ambaye hana kazi, hatutaki kuhusiana na mtu ambaye hana uhusiano, hatutaki. Wakatoroka wakisema hatutaki kuona hii mambo ikifanyika. But the Bible said, hivyo ndivyo ilivyofanyika na Yesu. Walipoona ameshukuriwa, amepelekwa msalabani, si watu walitoroka, wengine walitoroka hata bila nguo. Maandiko inasema and there was a young man there. Alipoona atashikwa, alitoa nguo zote akakimbia. Hivyo ndivyo watorokavyo wanapoona shinda imeanza kwako, hivyo ndivyo watorokapo. Wanasema sitaki kuwa muhusika, sitaki kuona kile kinaenda kutendeka, sitaki kuona, sitaki kuona. Hawakuwa wanajua ya kwamba pale kwenye msalaba watu wanaweza kuondoka, lakini Jehova, my God, my God, my God, Jehova haondoki. Hawakuwa wanajua wanaweza enda wote, lakini pale kwenye msalaba Yesu amebaki na Mungu, Yesu amebaki na Mungu. My Father, my God, hata wakimweka kwa kaburi hawajui ya kwamba Yesu amebaki na Mungu. Wamebingirisha jiwe wakafunika kaburi ya Yesu. Hawakuwa wanajua Yesu amebaki na Mungu. And the Bible said on the third day, my God, wakienda kupaka mwili wa Yesu mafuta, wakakutana na malaika, akawauliza, mbona munatafuta aliye hai katikati ya wafu? Kuna mtu naombea leo, maswali yaanze kuibuka, mbona munatafuta huyu katikati ya walio masikini na Mungu alimtoa hapo? Mbona mnatafuta huyu katikati ya wagonjwa? Kuna mtu naombea siku ya leo. Watu wamepanga vile ambavyo Jumatano, I don't know why I feel this, lakini kuna mipango mahali ya kuja kukuona hospitali Jumatano na kuombea kwa jina la Yesu. May your discharge be written tomorrow. I say may your discharge be written tomorrow. I say may your discharge be written tomorrow. Wakikuja Jumatano hospitali waulizwa, kwani hamukusikia? Hey, my God, kwani hamukusikia ya kwamba alienda? Hata wakiambiwa alienda, watafikiria wanaambiwa alienda kwa mochari. My Father, my God, waulizwe, kwani hamukusikia ya kwamba alienda? Waanze kulia, waseme oi, dada yetu amekufa, ndugu yetu amekufa. Waulizwe, mnalilia nini? Kwani hamukutaka apone? Hatusemi alienda kwa moga, tunasema alienda nyumbani akiwa mzima. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ, wanaopanga Kuja kuchota mali yako mwisho wa mwezi huu, wakuta ya kwamba deni zako ulilipa in the name of Jesus Christ. Eti wamepangia shamba yako, shamba ya milioni 1 wameipangia waiuze na 200,000. I say it shall not happen in the mighty name of Jesus Christ. I say, my brother, hautapoteza hiyo gari, it shall not be auctioned in the mighty name of Jesus Christ. Kabla hawajakuja, may God provide a way out. I declare as a prophet of God, right from this studio, may God provide a way out in the mighty name of Jesus Christ. Hata harufu ya kuchotwa haitazungumzwa kwa nyumba yako. Nasema kwa jina la Yesu, harufu ya kuchotwa mali yako haitazungumzwa kwa nyumba yako. Harusi ya maombolezi, I mean harufu ya maombolezi haitasikika kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna hema inapandwa kwa nyumba yenu mwaka huu. Nasema hakuna hema. Kama kuna hema itakuwa ni ya harusi. Nasema kama kuna hema itakuwa ni ya birthday. Kama kuna hema itakuwa ni ya ruracio. Hakuna hema ya maombolezi. Nasema in the name of Jesus, unayenisikia leo, natangaza kwa jina la Yesu, hakuna hema ya maombolezi inapandwa kwenu mwaka wa 2025. Kama una mimi sema amen. It is going to happen. It shall be so in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. I pray for you today. May you be on fire for God. May the power of God rest upon your life. May God change your life. May you never be the same again. May your life be transformed forever. May your life be on fire in the mighty name of Jesus. No one touches you and goes the way they came. Wanaoguza maisha yako waguze mboni la jicho la Jehova. Hawaondoki hapo vile walikuja. They shall live with scars. Wengine alama za kukuguza wataishi nazo milele na milele. Wataishi kukumbuka ile kichapo na kipigo walionea kwako. My Father, my God, ninasema kwa jina la Yesu, wanaoguza huduma yako, wanaoguza familia yako, wanaoguza maisha yako, waishi kukumbuka ile kichapo waliondoka nayo kwako, in the mighty name of Jesus Christ. Hata wakitumwa kwa mwingine waseme hapana, sisi hatufanyangi kazi kama hiyo, hiyo tuliacha kufanya. Kuna mtu naombea siku ya leo, mapepo ya nyoroso kwa maisha yako kiasi kwamba hata mwingine akitaka kukuanzishia vita anaambiwa wewe, wewe, hebu enda uulize fulani story, hebu enda uulize fulani story kwanza. I pray for somebody today. May you be on fire in the mighty name of Jesus. May you never be afraid of the terror of the night, nor the arrow that flies by day. May my God strengthen you. May my God empower you. May my God give you grace to prosper and grace to conquer in the mighty name of Jesus. Kusisikike harufu ya uovu na mabaya katika maisha yako in Jesus' mighty name. I pray kusisikike harufu ya madawa ya uovu katika nyumba yako. Kusiwahi kusikika harufu ya madawa ya kulevya katika nyumba yako, ziwe zimeletwa na mtoto, ziwe zimeletwa na mzee, ziwe zimeletwa na mama. Nasema kusisikike harufu ya madawa ya kulevya kwa nyumba yako in the mighty name of Jesus. Kusisikike harufu ya uchawi katika nyumba yako. I pray for you. May it be so for you in the name of Jesus. May God heal you. God deliver you. God set you free. May it be so for you in the mighty name of Jesus. Jackie Mwangi, may this one be accomplished in your life. Lois, may this come to pass in your life. I see you, my sister Charity, saying amen. May whatever you have said amen to come to pass in the name of Jesus Christ.
Say, I say to you in the name of Jesus, this word you are saying is your word. I pray may it be fulfilled in your life. In the mighty name of Jesus. Anointed Lena, I see you. Na unasema, oh yes. I say unto you, whatever you have said yes to, let it be yours right now. In the mighty name of Jesus. Whatever you have said yes to, my sister Lena, let it be yours right now. In the mighty name of Jesus. My brother Bedard, whatever you have said amen to, let it be your portion now. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God, I pray for you. I pray for you, Sambi. Whatever you have said amen to, amen means umekubaliana nami na iwe hivyo. Amen inasema na iwe hivyo, na mimi nasema na iwe hivyo. Dada Lois, na iwe hivyo. In the mighty name of Jesus. My brother Chris, unasema hallelujah and amen. Oh my God, I leave a legacy of fire in the name of Jesus. Yes, my brother, let there be a legacy of fire. Watakao kusikia jina lako likitajwa waseme hapa kulikuwa na mtu alikuanga moto. Oh my God, I pray for you, Rispa. Let it be for you in the name of Jesus. Beatrice, may it be so for you as we meet in church this morning. Be on fire for God in the mighty name of Jesus. I pray for everyone that is following up. Na yeye aliye kwa ndio, whatever your name is, I pray for you in the name of Jesus. May you be on fire. Nasema mara ingine, kusiwe na mtu atakuguza, kusiwe na mtu ataguza biashara yako, kusiwe na mtu atajaribu kuguza maisha yako in a negative way, kuguza familia yako in a negative way, kuguza biashara yako na kazi yako in a negative way. Atoke bila alama. Lazima atoke na kitu cha kuishi kukumbuka, ya kusemanga watu waliookoka wachana nao. Kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, niwakishe moto wa Roho Mtakatifu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo namkubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. In Jesus' mighty name we are prayed. Amen. Shalom. God bless you. Be on fire for God in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. This is Bishop Anderson Mwiti kukuambia ya kwamba be on fire, be on fire, be on fire for God in Jesus' mighty name. Amen.